Daktari wa magonjwa ya kibinadamu kutoka Deka Polyclinic Dr. Mathew Gaudens ametoa wito huo kwa jamii ili kuepuka kuwa na kizazi endelevu chenye ugonjwa wa selimundu.
Huwa kuna kitu tunakiita genetic counseling. Ni kwamba kama mtu umebainika, umepima ukabainika kwamba una shida katika kinasaba fulani hivi kinacholeta tatizo mathalan la selimundu. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba ili kufuta au kuondoa hili tatizo katika kizazi kingine ni kwamba mtu ambaye ana hiyo hitilafu anatakiwa asioane kabisa na mtu ambaye ana hiyo shida au ana viashiria vya tatizo husika. Kwa mfano katika swala la selimundu ni kwamba ikibainika kwamba mtu akiwa ana viashiria vya selimundu au akiwa ana selimundu anatakiwa aoane na mtu ambaye hana kabisa viashiria vya selimundu kabisa kabisa, na hiyo sasa kizazi kinachofuata kinakuwa hakina tena viashiria vya au ugonjwa wa selimundu ambao kitaalamu tunaita genetic counseling.
Dokta, ndoa ina uhusiano gani na selimundu? Ina maana ugonjwa unaambukizwa au tatizo liko wapi?
Haliambukizi ni kwamba ni mtu unazaliwa tayari una hiyo tatizo na unakuwa nalo kama lilivyo, haiambukizi. Lakini pia selimundu pia haihusiani na kundi la damu, kwamba ukiwa na damu kundi fulani hivi ndio utapata selimundu. La hasha, ni kwamba mtu yoyote ambaye amezaliwa na hiyo hitilafu katika hicho kinasaba, awe ana kundi lolote la damu, anaweza akawa ana selimundu.
Huenda swala la kupima likawa changamoto kwa baadhi ya watu. Mtaalamu wa maabara kutoka Deka Polyclinic anatupa uzoefu wake.
Kwa hiyo daktari anapoona kwamba mgonjwa huyu anaweza akawa na selimundu, kwa hivyo atamtuma kuja huku maabara ili tuweze kuhakikisha kile ambacho anahisi mgonjwa anacho. Kwa hiyo mgonjwa akifika tutampokea, na baada ya hapo tutamtoa sampuli, na sampuli hiyo tunamtoa ni damu. Tukitoa damu ndipo tutaipima kuangalia kama ana selimundu. Kwa hiyo kwa hapa mara nyingi tutachukua damu, tutachanganya na kemikali ya sodium metabisulfite. Baada ya hapo kama tutaweka kwenye joto la kawaida ni masaa 24 kwenye giza mara nyingi tunaweka. Lakini kama ikiwa ni katika incubator, tutaweka kwenye incubator kwa nyuzi joto 37. Baada ya dakika 30 mpaka 60 majibu yanaweza katolewa kwa mgonjwa. Kwa hiyo utaona kwamba ni njia rahisi na mgonjwa anapata majibu kwa uhakika kabisa na kwa haraka.
Jamii ina uelewa mdogo sana kuhusu selimundu. Wananchi hawa wamewakilisha kwa kutoa wito kwa wataalamu wa afya na kwa jamii nzima.
Wengi wao hawaelewi, hasa wale wa vijijini. Kwa hiyo ni vizuri kama huduma hii ikapelekwa na vijijini na watu wakaelimishwa.
Kukimbia tatizo sio kusolve. Kwa hiyo kama unalo unalo tu, na kama hauna hauna. Kwa vijana wenzangu au kwa jamii kwa ujumla, isiogope, kwa sababu ni janga ambalo lipo ndani ya nini? Ya jamii. Kwa hiyo wanaposikia kwamba kuna aidha kuna mafunzo au kuna semina au kuna aidha kuna vipimo vinafanyika kuhusiana na jambo la sickle cell, basi wasisite kujitokeza.
Ugonjwa wa selimundu ambao kitaalamu unafahamika kama sickle cell ni ugonjwa wa kurithi ambapo takwimu zinasema duniani zaidi ya watu milioni 28 wana selimundu na kila mwaka wanazaliwa watoto takriban 450,000 wenye selimundu na asilimia 75 ya hao wapo kusini mwa jangwa la Sahara. Kutoka Dodoma, Shani Nikolosi, Dodoma TV.